Kwanza kabisa
Moja basi
napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru wale wote ambao wamehudhuria siku ya leo, waandishi wa habari. Mimi sina mengi ya kuongea, haya yote ambayo nimeyapata mimi naamini kwa uwezo wa Mungu pia na kwa kipaji changu. Wachezaji tuko wengi, lakini kwa nini Stumai? Naweza nikasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia najivunia sana hiki kitu ni mara ya kwanza kwa wachezaji wa kike kutokea, na wa kwanza amekuwa Stumai Abdalla. Kwa hivyo ni kitu ambacho najivunia sana. Pia naishukuru kampuni ya Jeff Solution kwa kuniona mimi, na nawaahidi kwamba hawatojutia kunichagua mimi. Nitakuwa mfano mzuri kwa wachezaji wenzangu, na nilikuwa pia naomba sio kwangu tu, kama kuna wachezaji wazuri na ambao wana sifa ambazo zimetolewa kwangu, basi waweze kusainiwa ili kuzidi kuinua mpira wa kike Tanzania. Mpira wa kike sasa hivi unakuwa, kwa hiyo wakitokea watu wengi kama Jeff Solution, basi mpira wetu utazidi kutangaza na utazidi kuwa mkubwa zaidi ya hapa. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
umeyapata.
Mimi binafsi manufaa ndo kwanza tunatambulishana, lakini nimeanza kuona faida ya kusainiwa Jeff Solution. Siwezi kuongea mengi mengine hapo ndani zaidi, lakini naona kabisa mabadiliko. Mfano mzuri, kuna biashara ambayo tumeanza ndo tumeitangaza leo hapa. Hii biashara inaweza ikanibadilishia maisha yangu, watu wakinisapoti, wachezaji na mashabiki wa Tanzania wote. Lakini pia unajua hata tukiwaga nyumbani unaweza ukakosa hata vifaa vya mazoezi. Nimeshawishika sana kusaini kwa sababu wamebezi sana kwenye kipaji changu. Wameweza kununulia vifaa mbalimbali vya kwangu mwenyewe, sio vya timu, ambavyo naweza nikafanya mazoezi binafsi. Kwa hiyo nimeona ni watu ambao wana tamaa au ushawishi mkubwa wa kuendeleza kipaji changu. That's why nikasaini.
Msaini Stumai maana yake kampuni ilikaa ikafanya uchunguzi kidogo na kuona kwamba ana vigezo vya kumsaini na anaweza akawa biashara, sababu ukiwekeza lazima utegemee return kwenye uwekezaji ambao umefanya. Sasa umesema ni fursa gani ambazo Stumai atazipata kutoka kwetu, kama sijakosea, ni sahihi, si ndio? Wachezaji wengi wa Tanzania wanakosa watu sahihi wa kuwasimamia. Cha kwanza, kampuni na wanasheria, kampuni na watu wa personal development trainers, kampuni na timu kubwa ambao ndani yake inamsimamia Stumai. Kwa hiyo Stumai leo hii klabu yoyote ambayo itakuja kumtaka, maana yake ana mtu wa kumwakilisha ili mradi maslahi yake yale ambayo anayakusudia aweze kuyapata. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini mnajua changamoto za kisaikolojia, changamoto za personal development ambazo wachezaji wetu wanazipata. Unafikia hatua kuangukia katika vitu ambavyo sio vizuri, hususan wanapopata changamoto kwenye career zao. Kwa hiyo ofisi yetu ya Jeff Sports na Jeff Solutions tuliopo LAD, kuna hiyo timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chochote ambacho aidha cha namna hiyo itakayojitokeza, basi anapata wataalamu wa kuweza kumsaidia na kumweka sawa. Lakini jambo lingine kubwa, siamini katika mpira wa wanawake Tanzania kama kuna mchezaji ana intellectual property ya kwake ambayo ndani yake anaweza akapatikana mwekezaji mkubwa akaifanya kuwa nembo kubwa na kuwekeza na ikawa ndio retirement benefit yake. Stumai ni mtu wa kwanza kabisa kuja na nembo yake ambayo itakuja kuwa na bidhaa zake. Bidhaa tunazitambulisha, bidhaa zitauzwa katika namna ambayo itakuwa uwekezaji umefanyika. Lakini baada ya hapo inawezekana kupitia nembo yake ndio ikatokea makubwa zaidi ambayo leo tunayatambulisha. Kwa hiyo sisi tutanufaika, yeye atanufaika, na tumeongeza thamani kubwa katika mpira wa wanawake. Unaweza usione manufaa sasa hivi, lakini leo hii tukio linaweza kuwa ni mapinduzi makubwa katika soka la wanawake Tanzania. Kuna klabu kadhaa za ndani na nje ya nchi tunafanya nazo mazungumzo. Kuna klabu kadhaa za nje mazungumzo yanaendelea, zingine yamefikia kati, zingine yameanza, zingine yanaelekea kufikia tamati. Na klabu za ndani ya nchi zipo kadhaa, zingine tumeshakutana na wamiliki wa hizo klabu na wanaohusika hususan na usajili, tushafanya nazo negotiations. Alipo sasa hivi sio pabaya, pamemkuza miaka 6 si midogo kusema kwamba tumewabeza hawajafanya jambo. Tunaheshimu kwamba wamemkuza, Wamemfanya hadi.
Nawashukuru wote, nawashukuru waandishi wa habari, asanteni sana. Sina mengi ya kuongea isipokuwa tu nashukuru kwa yote yanayotokea hapa. Sina neno lolote la kuongea zaidi ya hayo. Asanteni. Namtakia mwanangu heri na baraka kwa maisha yake.
Amina.
Huyu kipaji, yani naweza kusema sio kimetokea tu, Kipaji karisi kwa baba yake. Baba yake ni mchezaji sana. Ila sasa umri, yani ngua kama ndo saizi na yeye alikuwa mbali. Alikuwa anacheza sana Black Belt Ruvuma Songea. Hata huyu alipoanza kufika darasa la 6 la 7 akaanza mpira mazoezi timu za wasichana. Baadaye zikawa ligi za wasichana pale wakawa wanacheza, baadaye watu wakawa wanagusa tu mpira, wewe mtoto wa kiume. Siku ya mwisho kabisa umeenda maji maji wanashindana pale, ilibidi mpira wasimamishe kabisa. Wakasema huyu ni mtoto wa kiume sio wa kike. Washangiliaji nje wanasema mtoto wa kiume sio wa kike. Refa akasimamisha mpira mkamkague. Unaona? Kwa hiyo alipofika Umisenta huko nini shuleni sekondari akiwa form 1. Kaonekana yeye ana kipaji cha juu, kaja hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam akamchukua Makongo. Kwa hiyo katokea hivyo. Kwa hiyo naweza kusema amerisi kwa baba yake.
Manju.
Kama mama napenda sana mpira wa miguu. Yaani hata akiwa mtoto mdogo wa kike napendaga sana mpira. Kwa hiyo ile yani haikunisumbua, nikaona tu yani nikawa namuhimiza nenda mazoezi, fanya hivi, fanya hivi, napenda tu.
Mama, ushawahi kujutia kipaji cha mwanao kucheza mpira?
Sijawahi. Sijajutia.
Sawa, nafikiri tumefunga session.